Yes, ni total far, a point of no return. Hatimaye it's completed, eh? E bana, Simba imecheza pira biriani, Simba imecheza pira sambusa. Yani ukiangalia mpira wa Simba hata kama ujala unaweza ukashiba. Kama umeshuhudia game ambalo limechezwa, tuache unafiki. Nimefuatwa na mashabiki wengi wa Yanga for sure, wengine wamediriki hadi kunipigia simu kabisa na wameweza kuniambia hongera, sijawahi kukupa hongera lakini leo hacha nikupe hongera. Yani hivyo kwamba wanalizungumzia lile game la Simba the way lilivyokuwa. Bwana, Simba wamecheza mpira ambao Simba wameupiga pale Taifa sio wa kitoto. Leo hatujaona mapicha picha, hawajabahatisha, ilikuwa ni haki yao. Vijana wamepigana, wanaume wamepigana, na tunaamini kwamba motisha ambao Mohamed Dewji ambao anaendelea kuitoa basi inaendelea kuwapa vijana hawa nguvu. Mpaka sasa hivi Simba Sport Club ndio timu pekee katika Group A ambayo imejinyakulia pointi zote 6, ikiwa inaongoza msimamo wa kundi A, wote wakiwa wameshacheza michezo miwili miwili, lakini ya pili basi ni AS Vita, lakini ya tatu ni Al Ahly, huku ambaye anafagia hapo chini ni Al Merrikh. Sasa at least dalili za kwenda katika stage inayofuata zimeanza kuonekana mapema kabisa. Siamini kama katika michezo minne ambayo imebaki ya Simba kwa mpira ambao wanaucheza kwamba watashindwa kujikusanyia takribani alama at least 6 tu, basi watakuwa tayari wameshavuka. Yani wakifanikiwa kuwini michezo miwili hiyo mingine hata wakipoteza it's okay kwamba Simba atakuwa ameshavuka. Lakini pia hata basi akisema anashinda mmoja na mingine anatoa sare, pia Simba itakuwa ina uhakika mkubwa sana wa kuweza kusonga katika hatua inayofuata. Hicho ni kitu ambacho ninaamini kwamba ni 100% kwamba tumeshaanza kuona upeo kwamba Tanzania kisoka imekuwaje. Sasa tukichambua kidogo goli la kideo lilivyokuwa la Luis Jose Miquissone, yeye mwenyewe dakika ya 4 tu, kama ulitazama boli vizuri, dakika ya 4 tu alikuwa anatakiwa asababishe kwamba tungekuwa tuna VAR basi Simba ilikuwa basi ipate goli la mapema kabisa kupitia mkwaju wa penalty kupitia huyo huyo mfungaji wa bao Luis Jose Miquissone. Bana sijui huyu jamaa katika mambo ya usajili na imani kwamba macho mengi ameshaona, hata Al Ahly wanaweza kuwa wameshamuona dogo huyu. Bana, sijui utakuwa unachagua nini. Hata mimi nichague hichi hapa ambapo kitabu changu kinaniambia kikosi cha Al Ahly kina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 75, lakini kikosi cha Simba Sports Club thamani yake ni bilioni 6 tu za Kitanzania. Hii ni kama kitabu changu hakija basi ukikitazama basi hakijawa sawa hivi karibuni ama nini. Ni tofauti kubwa sana kati yao, lakini Simba hawakukubali hiyo tofauti ionekane uwanjani. Ni kazi kubwa sana imefanywa na Simba Sport Club kuanzia kwenye management, kisha benchi la ufundi, lakini mpaka uwanjani. Angekuja mgeni leo angefikiri Al Ahly wamevaa jezi nyekundu. Kazi kubwa sana walioifanya Simba Sport Club. Si hujui mshahara wa Didier Gomes da Rosa, lakini nafahamu mshahara wa Pisto Misomani ambapo ni kifo cha usingizi, lakini Didier hakukubali hilo lionekane uwanjani. Mbinu kubwa sana ametumia Didier, kazi kubwa sana ameifanya Didier. All to that man. Jina la Walter Bwalya ni zito na maarufu kuliko la Joash Onyango, lakini Onyango anajua jinsi ya kulizuia lisimlemee. Nadhani sasa ni muda wa Onyango kumtoa Bwalya mfukoni, mfuko wake wa kushoto na ajae mfuko wake wa kulia. Labda Bwalya na Ajai wataamka asubuhi na kuangalia kama Onyango yupo uvunguni mwa vitanda vyao. Yule ndiye stopa Ochieng. Nasikia El Shenawy ndiyo goalkeeper ambaye ni goalkeeper anayeheshimika zaidi Misri. Nasikia ni goalkeeper bora zaidi anayecheza Afrika. Sijui atalala na nani leo, lakini najua atashtuka usiku na kuulizia kama bado Luis Miquissone anamshambulia. What a hit Luis, what a hit! Yale magoli Ulaya wanalipia milioni kuyatazama, sisi tumeliona kwa buku tatu tu. Mkikutana na kocha Didier huko mwambieni ampe aishi likizo ya wiki nzima huko. How did he save that one? How did he? Magolikipa wakubwa wanakata mikono kwenye mechi kubwa, vile kama Salum Aishi Manula.
Mwisho tuweke takwimu sawa. Al Ahly ya Pisto lakini imepoteza mechi mbili tu mpaka sasa. Imecheza mechi mbili tu mpaka sasa. Moja ipo huko Ulaya na ubingwa wa huko na bingwa wa duniani. Mwingine ni nani? Waite wanalunyasi, waite wekundu wa Msimbazi. Dar es Salaam is ready. Yo, nauliza tena, unachagua nini? Mimi nachagua kuwasifia Simba. Kazi kubwa sana wamefanya Simba, kazi kubwa sana imefanyika Tanzania is ready. Yo, oh, congratulations kwao. Tutazame takwimu za mchezo huo, the way zilikuwepo ili uone kabisa ninachokizungumza is sahihi. Unaambiwa kwamba shoti basi zimekuwa 9 kwa 10, lakini zimekuwa 9 kwa 10, lakini 4 kwa 1, lakini kona ni 4 kwa Simba, 3 kwa Al Ahly, offside ni 8 kwa Simba lakini ni 2 kwa upande wa pili Al Ahly. Fouls basi ni 5 kwa 13, 5 Simba lakini Al Ahly ni 13. Lakini possession asilimia 51 Simba wamecheza kabumbu, asilimia 49 Al Ahly wamelicheza na kulisakata kabumbu. Basi itoshe tu kusema kwamba sasa Simba basi hawabahatishi, wanajua ni nini hasa wanakifanya. Kupitia tu dakika 29 imepata kututhibitishia kwamba wao ni kina nani. What Luis Miquissone, what a player. Tuseme tu na itoshe kusema tu kwamba Simba sasa sio nchi yasi. Hao ndio wababe na wenyewe wanakuambia wamekaa katika kilele cha kundi A. Wamekaa katika kilele cha kundi A, ligi ya mabingwa Afrika. How comes washindwe kuja kwenye kilele cha ligi kuu Tanzania bara? Sio maneno yangu, ni maneno ya wana Simba na wenye Simba yao. Tuendelee tu kutoa kongole, ambapo mpaka sasa hivi Simba haijapoteza. Simba ile ambayo ilifika hatua ya robo fainali kwa kufungwa nyumbani, kwa kufungwa ugenini magoli mengi tu. Tunaamini kwamba this time hata wakifungwa wao ni kina nani wasifungwe. Najua kabisa kuna mechi hapo mbele yawezekana Simba ikapoteza, lakini vipi tu kama utaisifia Simba aliyekuwa wewe ni Mtanzania, wapi ambapo utapungua? Haitoshi tu kusema kwamba Simba inaipeperusha bendera ya Tanzania vile ambavyo tunataka, vile ambavyo tumependa. Congratulations kwa Simba, congratulations kocha, congratulations zaidi ziende kwa goalkeeper namba 1 Aishi Manula, Tanzania 1 Aishi Manula amefanya save moja ambayo da. Lakini pia congratulations zimwendee kwa mfungaji wa goli la dakika 29 Luis Jose Miquissone. Lakini pia Shomari Kapombe ametisha kinoma noma. Hata lile goli endapo tu lingeingia lililogonga mwamba, sijui kama goalkeeper sasa hizi angekuwa anazungumzia akiwa wapi. Itoshe tu kusema kwamba Simba is on fire. Sports Lady Rehema Hamisi, hii hapa ni Dream Online TV. Endelea kutufuatilia. Leo tunatoa tu offer, hatutafanya stories zingine mpaka kesho, hususan hata zikitokea basi nikwambie tu stories za leo zitakuwa tu ni za Simba na Al Ahly. Au vipi? Congratulations Simba, congratulations Tanzania, congratulations benchi la ufundi la Simba Sport Club, congratulations management nzima kiongozwa na Barbara Gonzalez, congratulations kwa bodi ya wakurugenzi kiongozwa na Mohamed Dewji. Itoshe tu kusema kwamba Simba sasa inajitahidi.